Ni kukaribishe sana katika sehemu hii ya 31B ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Hasi Masilini na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 31A tuliisha pale ambapo mara baada ya babu kunisihi sana niweze kuzungumza, hatimaye nikawa tayari kuzungumza. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu hii ya 31B. Babu akatega sikio kwa umakini sana kuweza kunisikiliza. Kuna nini? Kipindi nikiwa nataka kuzungumza, nikasikia sauti ikitokea nje. Dakika niliweza kuitambua ilikuwa ni sauti ya baba yangu mzazi. Si mimi peke yangu niliyoitambua, hata babu naye aliweza kutambua kwamba ilikuwa ni sauti ya baba yangu mzazi. Akapaza sauti kumuita, Mlwale. Naam mzee. Baba aliitika kutokea nje. Muda mfupi baadaye akawa ameshaingia ndani mle. Alikuwa ameshaingia baba. Alikuwa ameshaingia mara baada ya babu kumuita. Akasimama tu akiwa anatushangaa kwa zamu. Justin, umepatwa na nini? Akazungumza kwa jaziba akiwa ananitazama. Ilionyesha ni wazi kabisa kwamba alishadokezwa taarifa kunihusu mimi na binti yule aliyekuwa ametuma kumuita. Hebu tulia kwanza. Humu wote tuko wanaume, kwa hivyo hatupaswi kupayuka payuka. Babu alizungumza kumwelekezea baba. Baba akaketi katika upande wangu mwingine kwenye kile kibanda na kunifanya niwe katikati. Tuendelee babu. Babu akaniamuru. Babu na baba, hii sio vita ya binadamu kwa binadamu. Nilizungumza na kutulia na kuacha wazee wangu kwenye maswali mazito sana. Unamaanisha nini? Babu akanihoji, na wakati ule baba alibaki tu ananitazama asijue mwanzo wa mazungumzo yale. Majini ndio walionifanyia hivi. Nini? Baba alihoji kwa mshtuko, lakini mshtuko ule uliishia kwa baba pekee. Babu sikumuona akiwa anashtuka vile. Sikumuona kabisa babu akiwa anashtuka vile, na sijui kabisa ni kwamba hakuelewa au alikuwa hajasikia vizuri. Nikarudia tena kuzungumza. Majini ndio walioondoka na vidole vyangu. Kivipi? Babu pamoja na baba wakajikuta wakiuliza kwa pamoja. Ndipo niliamua kuwahadithia mkasa mzima ulionipata tangu mwanzo. Niliziona nyuso za mshangao mara baada ya kumaliza kuhadithia mkasa ule mzima. Walikuwa wanashangaa tu. Mara baada ya kumaliza kuwasimulia, babu akajiweka sawasawa kabla ya kunitupia swali. Na kwa nini hukutueleza nyumbani ukachukua maamuzi ya kwenda kwa mganga? Na uliamini vipi kwamba huyo mganga ni mganga kweli na si mmoja wa hao waliokufanyia hivyo akiwa wamekuja katika sura ya kibinadamu? Babu akaniachia maswali mazito ambayo pamoja na uzee wake na elimu yake sifuri ya mkoloni, lakini yalikuwa ni maswali yenye mantiki sana. Alikuwa ndio kama ananifungua kinywa changu kilichokuwa kwenye ukungu mzito. Kwa sababu hayo masharti uliyopewa binadamu wa kawaida ni vigumu sana kuyafuata. Inaonyesha kabisa kwamba ulitegwa ili uweze kufika kule. Babu akazidi kuzungumza kauli zilizokuwa zina usisimua mwili wangu. Alizidi kuzungumza tu vile. Ulifanya makosa sana. Baada ya kugundua kwamba umefanya kosa na kutorudi nyumbani kutoa taarifa. Lakini babu, nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Sikujua kabisa lipi nifanye, na sio wakati sahihi kuweza kunilaumu. Nikajaribu kujitetea huko nikiwa natoa sauti ya kilio. Nilikuwa najitetea vile tu. Tulia, punguza jazba, maana hata jazba zako hazitaweza kutatua tatizo. Tatizo lenu vijana, mkishapata vielimu vyenu vya makaratasi mnajiona mmeshafanikiwa na dunia yote ni yenu. Mnasahau kabisa hata kama kuna mila zilizowaleta na kukua. Ungekubali kufanyiwa tambiko ile siku ya safari yako yote yasingekupata. Alizungumza babu huku akiwa ananiwekea sura ya ukali. Nilibaki tu kimya huku kila kilichokuwa kinaongelewa nikikubali. Nilikuwa nakubali tu kila ambacho alikuwa anazungumza. Kwanza pole sana mwanangu, pole sana. Hii ndiyo dunia na kila mtu ana mtihani wake na njia ya kutatua mtihani huo. Na imani Mwenyezi Mungu ameandaa njia madhubuti ya kuweza kutatua tatizo hili. Baba alizungumza kwa maneno ya hekima yaliyonipa faraja.
Basi kikao kile cha watu watatu kikaamuliwa kwamba kesho yake tukafanye tambiko kwenye mizimu ya ukoo. Tulinyanyuka na kutoka nje ambako mama alinipokea na kwenda kusafisha vidonda vyangu. Tulienda kusafisha. Umetumia dawa yoyote? Alinihoji mama mara baada ya kusikia harufu ya kuoza kwa mbali kipindi akiwa ananisafisha. Sijui mama. Yaani acha tu, miezi 9 mizima nilikuwa sijitambui. Nilipoamka nilikuta vidonda hivi vikiwa vimeshakaukia. Sikujua hata kama wale waliokuwa wameniokota walikuwa wakinipa dawa gani. Sikuuliza hata kuuliza. Kwani umepatwa na nini mwanangu? Mama kanihoji huku akiwa ananisafisha kwa uangalifu. Sikuwa na budi kumweleza pia mama kila kitu. Nilianza kumweleza mama kila kitu. Pole sana mwanangu, mama alizungumza huku akiwa analia kwa uchungu mara baada ya kumhadithia kila kitu. Alimaliza kunisafisha na kisha kunipaka dawa ya asili aliyokuwa anaijua mwenyewe. Ilikuwa ikiuma kweli kweli, lakini nilivumilia tu dawa ile. Nilijipumzisha hadi pale baba alipowasili akiwa na babu pamoja na wazee wengine wawili wa ukoo. Wote walikuwa wamevaa suruali nyeusi huku wakifunga rubega la kitenge pasipokuwa na shati na fulana ndani yake. Wote walikuwa wamevaa vile. Lakini pia walikuwa na mbuzi mmoja. Wakasalimiana mara baada ya kuketi. Mama yako yuko wapi tata? Baba kanihoji mara baada ya kukaa. Yuko ndani. Wembusiro. Baba akapaza sauti kumuita mama kwa jina lake. Abe baba Mugini, njoo kwanza. Mama akaja. Sasa mama. Babu akaanza kuzungumza kwa kumuita mama aliyekuwa amesimama mbele yetu kiheshima. Sisi tuko tayari kabisa kwa ajili ya tambiko. Naomba usimweleze mtu yoyote ule habari hizi. Tutatoka hapa tutaenda tambikoni ambapo tambiko litaanza usiku. Kwa hivyo fanya maandalizi ya vifaa vya tambikoni. Babu alizungumza vile. Mama akatina kisha kuingia ndani alipotoka na mkuki sambamba na kisu kikubwa. Akavikabidhi vitu vile kwa baba. Baba akavipokea. Babu akasimama. Haya, tunaweza kwenda sasa. Hakikisheni kwamba tunakuwa mabubu kwa muda. Tusizungumze jambo lolote zaidi ya kuomba kimoyomoyo tu mizimu iweze kutukubalia hadi tutakapofika. Babu akatoa maelekezo yale huku akimalizia kwa kuongoza msafara. Tukamfuata babu tukiwa tumemwacha mama pale nyumbani. Kipindi tukiwa njiani tukitembea kimya kimya pamoja na yule mbuzi huku babu akituongoza kwa yeye kutangulia. Mara babu akasimama ghafla, akageuza shingo yake na kuelekeza kichwa chake nyuma tulipokuwa tumetoka huku akituonyesha ishara ya kusimama. Tukasimama huku tukiwa tumemtazama. Babu aligeuza uso wake kila upande huku akionekana kuwa na wasiwasi mwingi. Alikuwa na wasiwasi sana babu. Alikuwa na wasiwasi sana. Mara babu akaanza kuzungumza. Nyie washenzi hamuniwezi. Mimi ndio Kiligi wa Kiligi. Hakuna anayeweza kunichezea. Hakuna. Kwa hivyo kunifuatilia mimi mnajisumbua bure. Tena ondokeni kabla sijawadhalilisha. Babu alipaza sauti kubwa mithili aliyekuwa anajibizana na mtu aliyeko mbele yake, lakini hatukuweza kuona ni akina nani alikuwa anajibizana nao. Hatukuweza kabisa kuona. Mara wote kwa pamoja tukasikia sauti ya ndege ikija kwa nguvu upande tuliokuwa tumesimama. Sauti ile ilitupita mithili ya chupa za kijeshi, lakini hatukuona lolote. Ni fyonyo tu ndilo lililokuwa limefuata kutoka katika kinywa cha babu. Aliweza kufyonya tu babu. Pumbavu sana hawa. Hebu twendeni, babu alizungumza huku akiwa anatuongoza. Tuliendelea na safari huku tukiwa tumebaki kimya kutii amri yake aliyokuwa ametupatia toka awali. Tuliendelea kwenda mbele. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 31B ya simulizi yetu nzuri itwayo Msitu wa Gwizulu. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 32 ndani ya Msitu wa Gwizulu.